Leo tupo hapa kwenye uwanja wa Nane Nane kwa shughuli fupi sana ambayo ni ya kuzindua mwongozo wa shamba darasa la kilimo cha biashara, ambao mwongozo huu lengo lake ni kuendelea kuboresha huduma za ugani. Mwongozo tayari umesainiwa, nadhani kila mtu anao. Mwongozo ni huu. Mwongozo huu umefadhiliwa na Care International, lakini umesainiwa na serikali. Kuna ndani Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri amesaini na mimi mwenyewe nimesaini, kumaanisha kwamba serikali tumeridhia maudhui ya mwongozo huu. Mwongozo huu ni wa serikali uliofadhiliwa na Care International. Mara ya kwanza nilipokutana na dada yangu Prudence tulizungumza kirefu sana, na moja ya jambo aliniambia, nina fedha kwa ajili ya kusaidia kilimo, ninaendelea na shughuli mbalimbali za kilimo, lakini nina fedha kwa ajili ya kuandaa mwongozo wa Farmer Business School. Jambo ambalo nilimwambia ni kwamba huo mwongozo ni lazima sisi hatutasaini, hatutashiriki mpaka tuhakikishe kwamba mwongozo huo unalenga kumuinua mkulima wa kawaida. Na kufuatia hiyo nilimkabidhi Mama Mndeme afanye naye kazi, na amefanya naye kazi, na nataka niwaambie mwongozo huu tumeusoma, tumeuridhia na tutautekeleza kwa pamoja. Na nyie wenyewe mtaridhia na mtakubaliana na mimi kwamba mambo mengi mengine yalikuwa yamepitwa na wakati yamefanyiwa kazi. Lengo ni kwamba tunapoenda kutekeleza shughuli za kilimo zifanane. Kule wakulima hawana shida ya kujua hii hela imetoka wapi, shida yao ni kupata huduma sahihi. Sasa hatuwezi kuwa na miongozo kila NGO inakuja na mwongozo wake. Mkulima Jumatatu yuko kwenye semina ya CARE, Jumanne yuko World Vision, Jumatano yuko na kila mmoja anamwambia ukipanda sentimita 6. Akija CARE anamwambia sentimita 10. Akija serikali sentimita 20. Sasa hayo tumesema hayawezi kutekelezeka. Ili tuweze kuongeza thamani ya fedha, sasa hivi mwongozo utakuwa ni mmoja, wadau wote watabidi watekeleze mwongozo huu. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Care International kwa kuridhia kufanya hii kazi pamoja. Na vipengele mahususi vilivyozingatiwa kwenye mwongozo huu, kwanza ni uwezeshaji, empowerment, lakini kilimo himilivu, dhana ya biashara katika kilimo, masuala ya usawa katika jinsia kwenye kilimo, lakini tunafahamu wakulima ni binadamu. Pia tumeongeza maeneo mawili ya ziada ambayo ni kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ambayo ni muhimu zaidi. Wakulima hawa ili tuweze kuwa na thamani na kuweza kufikia thamani yao, ni lazima tuwalinde wawe na afya njema na wawe na uhai. Na eneo la mwisho ni ongezaji wa thamani ya mazao ya lishe. Sisi kama Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika hili la CARE pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, leo tunahitimisha mchakato wa kuandaa mwongozo ili kuhakikisha sasa huduma za ugani zinaendana na mahitaji ya sasa. Mwongozo huu utawanufaisha wote wakulima, wana ushirika, wataalamu wa kilimo, taasisi za umma na za binafsi, kampuni za pembejeo, taasisi za fedha, wabia wa maendeleo na wajasiriamali ambao wamejipanga katika kuendeleza teknolojia mbalimbali katika kilimo. Mwaka huu kwenye sikukuu yetu ya Nane Nane, kauli mbiu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa wananchi na wakulima katika upatikanaji wa viongozi makini wenye mtazamo chanya katika kukuza sekta yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kundi hili ni muhimu kwa kuwa ndio watakaoshiriki kikamilifu kufanikisha uchaguzi wa viongozi bora, na sisi kama taifa hatuna budi kuwahimiza na kuwajengea mazingira na utamaduni wa kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2025. Aidha, viongozi watakaochaguliwa ndio watakaoshiriki katika kutatua changamoto, kutafsiri maono ya mtazamo wa taifa katika kulinda amani ya nchi yetu, kuleta maendeleo endelevu katika kilimo na kuimarisha shughuli za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, mifugo na uvuvi. Ni lazima tufahamu, ndugu zangu na wadau wote wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuwa tukio hili la leo ni fursa muhimu ya kuendeleza mazungumzo juu ya miongozo ya kilimo kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii katika kuinua uchumi wa taifa. Kupitia ushirikiano na wadau mbalimbali, tunalenga kuwawezesha wakulima wetu kupata ujuzi katika sekta ya kilimo Ili kuongeza uzalishaji na tija ili waweze kufikia masoko ya ndani na nje ya nchi.